Lakini nimshukuru leo alikuwa anatakiwa awe bungeni, lakini kutokana na umuhimu wa shughuli hizi aliamua aweze kuja kutuunga mkono na kuangalia tunakwendaje pamoja. Clouds kama Clouds imekuwa kwenye burudani for over 30 years, lakini ikiwa na malengo na vision kubwa ya kuhakikisha kwamba inatengeneza platforms za kuweza kufungua milango kwa vijana wengi sana. Maelfu na maelfu wamepitia kwenye platform ya Clouds, na katika kuliona hilo tuliona kwamba kuna haja kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunajaribu kila linalowezekana kuweza kufungua milango mingine mingi zaidi kuliko milango ambayo iko Tanzania peke yake. Kwa hiyo tuliweza kujaribu kuona kwenda kwenye nchi ambazo zina diaspora ya Kiafrika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuliweza kufungua kituo cha kwanza cha Kiafrika UAE. Lakini nia kubwa ikiwa ni kujaribu kwa kiasi kikubwa kuweza kupata nafasi ya kutarget international brands ambazo tunaweza tukazirudisha Tanzania, hizo international brands zikasaidia kuwasaidia kuwanyanyua vijana wetu. Kwa hiyo tukiwa kule tukaweza kufanikiwa kupata brand moja. Nafikiri tuna brand nyingine mbili ambazo ni kubwa katika usawa huu wa Got Talent, lakini tulisema tuanze na Got Talent. Got Talent ni shindano kubwa zaidi duniani. I think ni shindano namba moja duniani ambalo limetoa nafasi kwa vijana maelfu na maelfu, imetoa nafasi kwenye biashara, matangazo ya biashara maelfu na maelfu. Kwa hiyo tuliona ni swala ambalo linaweza likasaidia kwa kiasi kikubwa sana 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 kufungua njia kwa vijana wetu. Got Talent ni kitu ambacho hakihusishi talent moja tu. Nafikiria sisi tumezoea kuona kwamba talent ambazo zinatafutwa zaidi ni talent ya kuimba tu, lakini kama mnakumbuka Clouds kwa miaka iliyopita vision ilikuwa clearly iko wazi kabisa ikionyesha kwamba tunajaribu kila linalowezekana kujaribu kuwa na talents tofauti. Kama mnakumbuka tulikuwa tuna first modeling agency in Tanzania, that was like 22 years ago. And then tukawa tuna record label ya kwanza, Smooth Vibe Records, which was the first record label in Tanzania. And then tukaja kwenye entertainment stations which you have seen, Clouds TV, Clouds FM, Coconut FM in Zanzibar and other stations. Kwa hiyo nia from the beginning ilikuwa wazi kabisa kuhakikisha kwamba talents zote tunazifanya, lakini I think tulikuwa tunasubiri right time, and I believe this is the right time now to open other doors for every, every kid in Tanzania and East Africa. Kwa hiyo siku ya leo ningependa niwakaribishe na niwaombe tuwe pamoja, naomba tushikamane. This is the time to show the talents. Africa, East Africa is the best talent in Africa. Hakuna mtu anabisha. We have beautiful women, we have everything. East Africa is the best. So jamani, naomba tuwe pamoja and let's make it happen. Thank you.
Asante sana Joseph Kusaga, mkurugenzi wa Clouds Media Group. Kuna video maalum imetengenezwa ambayo inakuja kutambulisha, lakini pia kuna video nyingine imetengenezwa ya kuanza kuwaita sasa wenye vipaji, na nimeambiwa hii haina umri. Ukiangalia zile ambazo zinafanyika Marekani na Uingereza na kwingineko, baba mama unaweza wakatunga wimbo wao wakaja mpaka na vitoto vyao au mkacheza sarakasi pale. Naomba tupate nafasi ya kuangalia ile video ya kwanza ya kuweza kutambulisha East Africa's Got Talent. Wa pili, wa tatu.
Kwa sasa naweza nikasema tuna zawadi ya kwanza, lakini tayari kuna mapendekezo mengine mengi yanayokuja. Kama nilivyosema, hii ni press ya kusema kwamba officially tunaendelea, lakini wamejitokeza wengine wengi tu, wengine wanataka kutoa magari, wengine wanataka kutoa nini, lakini nafikiria tunapokuwa tunaendelea tutaendelea, lakini mara nyingi iwe inakuwa zawadi ya kwanza, yule mshindi wa kwanza, and then hizo nyingine zitafuata, lakini tunaiconsider kuona kwamba kuwe kuna second and third, ingawa kawaida ya Got Talent hainaga hiyo, unaona, lakini sisi Kiafrika tunajaribu kuona jamani, sisi tunajua Afrika kama tunavyosema tuna roho nyeupe na nzuri,
Okay. Na hiki kiwango pengine baadaye kinaweza kikaongezeka wakipatikana wadhamini zaidi.
wakipatikana na
Utaratibu unakuwaje? Yaani Kenya wanafanyaje? Uganda wanafanyaje? Alafu tunapataje an overall winner?
okay.
Yeah, labda inavyofanyika ni kwamba kila nchi itafanya shindano lake, itafanya audition za kwake. Kwa Tanzania itafanya audition ya kwake, Kenya itafanya audition ya kwake, Uganda itafanya ya kwake na Rwanda itafanya ya kwake. Finalist 30 kutoka katika kila nchi watasafiri kwenda Nairobi kwa sababu ya finals. Kwa hiyo kule ndio kutakuwa kuna semifinals mpaka kufikia kwenye finali. Kwa kama nafikiri umenielewa. Kwa hiyo kila nchi itafanya auditions za kwake.
Yeah. Watapatikana watu 30.
Watu 30 ambao watatoka hapa kwenda Nairobi kwa sababu ya final.
Watu 30 kwa maana ya kama watu wako kikundi, wako watu wanne watano, wanahesabika ni group moja.
Yes, wanahesabika ni moja hivi.
Okay. Alafu kule sasa ndo inafanyika ile kubwa ile yenyewe.
Exactly. Yeah.
BASATA, karibu sana. Mna nafasi kubwa sana kwenye hili. Mnaingiaje?
Kimsingi ni kwamba Baraza la Sanaa la Taifa ni mkono wa serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo alichokiongea Mheshimiwa Waziri ndiyo kazi ambayo sisi tutaenda kuifanyia kazi. Sasa katika hili sisi tunaingia kama wataalamu wa kuweka utaalamu katika tasnia nzima hii ya sanaa na kuweka idea za kibiashara zaidi. Na katika hili kwanza ni washukuru CMG, hamkuwa mbali na sisi. Kwa hiyo mmekuwa siku zote mnatuma wawakilishi katika hili kuja kujaribu kuzungumza na wataalamu wetu pale na kuhakikisha kwamba maeneo ambayo sisi kama serikali tunatakiwa kuweka mkono tunafanya inavyotakiwa. Mfano, kuna tozo ambazo zimekuwepo katika kuhakikisha mambo haya yanafanyika. Kumekuwepo na waiver katika maeneo kadhaa. Kwa hiyo ukitaka kumuingiza Kansiime nchini hapa, sisi tunakwambia we have some other people in Tanzania ambao wana uwezo kama wa kwake. Kwa hiyo bwana, ili uingize mtu huyu CMG, bwana, sisi tunakutaka utoe taarifa mwezi mmoja na umlipie 2 million kumuingiza nchini. Lakini sisi maeneo kama hayo tunapoona kwamba kuna platform kubwa ambayo inakuja kwa ajili ya wasanii wetu nchini, we just waive it.
Nitaruhusu pia maswali kutoka kwa wadau. Najua pia tuna waandishi wa habari wako hapa. Kwa hiyo kama utakuwa una swali unakaribishwa.
Nitamweleza baadaye. Talent amewatumia nyuki, wameshindwa kuingia Singida, wakaamua kuwa na kikao naye.
Waelewane.
Anaitwa Liti Ema, huyo mama. Wakafanya kikao, wakawekewa vitu Wajerumani. Yule mama kabla hajaingia wakaweka, wakachomeka mkuki, akaja kukaa kwenye mkuki. Wajerumani walizimia. Hiyo ni talent. Sasa kwenye historia hii.
Lakini katika plans sio kwamba tumezitoa, hapana. Ni logistics tu na vitu vingine ambavyo tumezungumza na serikali zao ambavyo vinatayarishwa, lakini tuna uhakika kwamba mwaka kesho na kesho kutwa hizo nchi nazo zitashiriki. Ilikuwa tuanze na nchi tatu, bahati nzuri kama tuna nchi nne sasa, lakini hizo nchi mbili ambazo unazisema na uhakika East Africa mheshimiwa anaweza akanisaidia, nafikiri nchi nyingine zitaongezeka zaidi. Kwa hiyo hazitakuwa mbili tu, nafikiri kuna nchi nyingine mbili tatu nazo zinategemea kuongezwa pia. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo viko kwenye plan, tulisema tuanze kuliko kusubiri.
Wakati maiki inakwenda kwa mtu mwingine, Joe, wamiliki wa Got Talent hii wana vigezo ambavyo ukienda nje hapo wanakunyang'anya leseni.
Aisee, wana vigezo vikali sana. Hawa watu wanalinda sana brand yao. Unaona, na sisi ndio maana nasema imetuchukua muda mrefu sana. Wamefanya sana background checks na kila kitu na kuhakikisha kwamba kweli CMG ni reputable, kweli CMG ni kampuni ambayo inaweza ikadeliver, track record ya kwao ikoje. Kwa hiyo haikuwa rahisi tu, kwa sababu maombi ya watu waliokuwa wanataka leseni hiyo sio sisi tu. Ukiangalia East Africa, makampuni mengi tu ya Kenya yalifuatilia, makampuni mengine ya Rwanda, ya Uganda, lakini nafikiria katika vetting walivyofanya wao waligundua kwamba hii kampuni ina miaka zaidi ya 20 ya kufanya kazi na ina track record ambayo inawezekana ikafanya vitu vizuri.
Na kwa kifupi tu, baada ya kumaliza sisi kusaini na nani, imetusaidia sisi sasa kuanza kutafutwa na brand nyingine. Kwa hiyo kuna uwezekano wa katika kipindi cha muda mfupi sana kutangaza brand nyingine kubwa zaidi ambazo ziko at par na Got Talent.